Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF, Wakili Benjamin Karume, ya imependeza kwa kamati kuwapa taarifa ya mwenendo wa uchaguzi wa TFF. Kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi ya TFF, kwamba ilipofika tarehe 25 mpaka tarehe 27, kwa mujibu wa kanuni, kulikuwa kuna tukio la usaili kwa wagombea baada ya kufanya ule mchujo wa awali, na usaili ulienda vizuri na waliweza kufika wote wale wagombea. Kwa ngazi ya president, walikuwa wamebaki watatu ambao kwa majina ni Hawa Mniga pamoja WALLACE KARIA na ndugu Evans G Mgeusa. Kwa mujibu wa kanuni na kanuni za uchaguzi na katiba ya TFF, zoezi hili lilifanyika na kamati ikaja na majibu kama yafuatayo. Kwa nafasi ya rais, kamati iliweza kumtaini Hawa Mniga, na baada ya kupitia nyaraka zake na maelezo yake, kamati ikaona kwamba hajakidhi vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwa kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 3 ukisoma pamoja na kanuni ya 6, kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 6 zinasomwa kwa pamoja, kwamba uzoefu ulisababisha Hawa Mniga kutokuweza kupita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu WALLACE KARIA, kutokana na usaili ule ni kwamba aliweza kukidhi vigezo vyote ambavyo viliainishwa kwenye kanuni. Hivyo kamati imeona anapita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu Evans G Mgeusa, naye alifanyiwa usaili, lakini kamati likaja ikagundua kwamba anakinzana na kanuni namba 9 kanuni ndogo 3 pamoja ikisoma pamoja na kanuni namba 9 kanuni ndogo 6. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni, kamati ikamwengua Evans G Mgeusa. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni kwamba kamati imewaengua kati ya hao watatu, imewaengua wawili akiwamo Hawa Mniga na Evans Mgeusa. Kwa hiyo aliyepita kwa nafasi ya rais kwa nafasi inayofuata, kwa hatua inayofuata ya uchaguzi ni ndugu WALLACE KARIA. Kwa nafasi za ujumbe kamati tendaji, kamati tendaji kwa upande wa kanda namba 1, alikuwa ni ndugu Lameck Nyambaya, Athmani Kambi na Hosea Lugano. Kwa mujibu wa kamati na kamati ya uchaguzi baada ya usaili ni kwamba Lameck Nyambaya amekidhi vigezo vyote, Athmani Kambi amekidhi vigezo vyote, Hosea Lugano amekidhi vigezo Vyote. Kwa hiyo kwa nafasi ya ujumbe kamati ya utendaji kanda namba 1, wagombea wa nafasi hii ni ndugu Lameck Nyambaya, Athmani Kambi na ndugu Hosea Lugano. Kwa nafasi ya ujumbe ya kamati tendaji kanda namba 2 ambayo walisailiwa ni ndugu Halidi Abdalla Mohamed pamoja na Zakayo Eliwangu Mjema. Baada ya usaili kamati ikajiridhisha na kutoa majibu yafuatayo ni kwamba ndugu Halidi Abdalla Mohamed yeye amepita na amekidhi vigezo vyote. Ndugu Zakayo Eliwangu Mjema amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo kwa nafasi ya ujumbe kamati tendaji kanda namba 2 waliopita kwenye usaili ambao ndio wanaenda hatua inayofuata ni ndugu Halidi Abdalla Mohamed pamoja na Zakayo Eliwangu Mjema. Kwa nafasi nyingine ambayo ni ya ujumbe kamati tendaji kanda namba 3, kamati iliweza kuwasaili ndugu Abu Sufiani Silia pamoja na ndugu James Mhagama na ndugu Mohamed Mashango. Kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi ilikuja na majibu baada ya usaili ni kwamba Abu Sufiani Silia amepita na amekidhi vigezo vyote, na ndugu James Mhagama amepita na amekidhi vigezo vyote, na ndugu Mohamed Mashango amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo watakaogombea nafasi kamati ya utendaji kutoka kanda namba 3 ni ndugu Abu Sufiani Silia, James Mhagama na ndugu Mohamed Mashango. Hivyo hivyo kamati pia ya uchaguzi iliweza kuwasaili wagombea wa nafasi ya ujumbe kamati tendaji kanda namba 4 ambayo walikuwa wafuatao. Waliogombea ni Hamisi Juma Kitila ambao walisailiwa na kamati ya uchaguzi, ndugu Mohamed Aden pamoja na Osuri Kosuri. Ya majibu ya kamati ya uchaguzi ni kwamba Hamisi Juma Kitila amepita na amekidhi vigezo vyote. Mohamed Aden amepita na amekidhi vigezo vyote. Osuri Kosuri amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo kwa nafasi ya mjumbe kanda namba 4 ambao wanaingia kwa hatua inayofuata ni ndugu Hamisi Juma Kitila, Mohamed Aden na Osuri Kosuri. Kwa kanda namba 5 kwa nafasi ya ujumbe wa kamati tendaji waliojitokeza na kufanyiwa usaili ni ndugu Salumu Umande Chama, ndugu Vedastus Lufano pamoja na ndugu Salumu Ali Kulunge. Kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi baada ya usaili, kanda namba 5 iliwapitisha wafuatao. Salumu Umande Chama amepita na amekidhi vigezo vyote. Vedastus Lufano amepita na amekidhi vigezo vyote. Salumu Ali Kulunge amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo kwa nafasi kamati ya utendaji kanda namba 5 ambao wataingia raundi inayofuata ni ndugu Salumu Umande Chama, Vedasto Lufani na ndugu Salumu Ali Kulunge. Kwa nafasi ya ujumbe kamati ya utendaji kanda namba 6, kamati iliweza kuwasaili watu wafuatao ambao walikuwa ni ndugu Blas M Kiondo, ndugu Isa Mrisho Bukuku na ndugu Kenneth Pesambili. So kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi baada ya usaili, Ilikuja na majibu yafuatayo kwamba ndugu Blas M Kiondo amepita na amekidhi vigezo vyote. Isa Mrisho Bukuku amepita na amekidhi vigezo vyote. Kenneth Pesambili amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo kamati kwa kanda namba 6 ina watakaoingia raundi inayofuata ni ndugu Blas M Kiondo, Isa Mrisho Bukuku na ndugu Kenneth Pesambili kwa kanda namba 6. Kwa hiyo kwa baada ya kutoa maelezo au majibu ya usaili, kwa hiyo kamati itasubiri kama kuna jambo lolote kutokana na ratiba ya matukio ya uchaguzi wa TFF. Ni kwamba kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 2 ni kwamba secretariat kuwasilisha masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili kama itatokea. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya wale ambao walifanyiwa usaili na kamati ya uchaguzi, na ningeomba niwasilishe. Kwa kifupi zaidi ni kwamba kwa kanuni za uchaguzi za TFF zimeainisha katika ibara ya 9 kuanzia ibara ndogo 1 mpaka ibara ya 8 imeainisha mtu ambaye anagombea kwa nafasi aidha ya urais ama ya ujumbe kamati tendaji. Kwa hiyo imeainisha sifa, kwanza awe Mtanzania, lazima awe ana amemiti zile requirements za kwamba amesoma ni kidato cha 4 ama ni kwa nafasi ya president lazima awe ni ana degree ya kwanza, na kipengele chengine cha tatu anasema lazima awe ana takribani miaka 5, wamesisitiza must have at least years proven experience in football administration.